Wamelewa wote, hawakuoni tena. Ukishatolewa, inua mikono useme ni Bwana. Oh, inua mikono yako useme ni Bwana. Eh? Baada ya kuchovya mara saba,
Mungu kwa sababu amenibadilikia kijana, alikuwa ni mwiba kwangu mimi, alikuwa ndio tishio la kutaka kunikatisha tamaa. Akitoka akishapata kahela tu kidogo, anakwenda kuweka mtindi sawasawa. Mbona akija ni maswali mengi na matukano na kuniambia wewe mshahara wako unakula unafanya nini? Wewe ndio unasababisha sisi maisha yetu kukaa vibaya. Sisi tunapata shida, lakini namshangaa Mungu baada ya kuchovya huko alipopata hela, nashangaa anakuja kuniambia mama, kesho jana tu jana, kesho mama unaenda kanisani, nikamwambia mama unaenda kanisani, una nauli? Nikamwambia sina. Akaniambia basi mama, nauli ni hii hapa.
Watu wa Mungu mpo? Hey, tazama mawe, mwambie mwenzako mawe yamezungumza. Yaani ukisikiaga Mungu anasema msipopiga makofi mawe yanapiga, wale usiowadhania. Akakupa nauli.
Akanipa nauli. La pili akaniambia mama, nenda kachukue namba ya mwenye nyumba uniletee hapa. Najua una madeni unadaiwa na baba mwenye nyumba, amekuvumilia vya kutosha. Kwa hiyo leta namba zake hapa nimlipe anachokidai.
Nasema niulize nisiulize? Niulize nisiulize? Hivi unapiga simu Ulaya kutafuta wafadhili, kumbe mfadhili unaye. Mawazo yako. Oh, mbona hamsemi jamani? Sio mawazo. Mungu anakuwazia mema na anaweza kubadilisha mazingira hapo hapo ulipo. Yule yule anayekulisha sumu akawa mtu mzuri kuliko. Sio yeye, sio yeye, ni madhabahu inamtesa, madhabahu. Sio yeye. Nitafundisha utasikia. Eh?
Kwa kweli nilienda kwa baba mwenye nyumba nikamwomba namba, nikamletea, akamfungia hiyo kiasi, maanake nilikuwa nadaiwa miezi 5.
Akamlipua.
Eh, akamfungia.
Hebu sema akamlipua. Ah, mbona nyinyi hamsemi? Sema akamlipua. Sasa umeongeza kilo ngapi hapo ulipo?
Nimeongeza kilo hapo nilipo. Kwa kweli nimepunguza mawazo.
Pe mwenzako haifai, mwambie Mungu ni Mungu Bwana.
Kukimbia.
Pe mwenzako haifai, mwambie Mungu ni Mungu. Mungu wa majibu. Chovya mara saba. Eh?
Kwa kweli mtumishi, neno lako ni sheria kwamba vumilia, utaona makuu ya Mungu.
Nakuletea staili nyingine leo ambayo haifanani na chovya mara saba. Yaani kila siku namgeuzia shetani kipigo. Namwambia utaachia watu wa Mungu wamtumikie Mungu. Utaachia watu wa Mungu wawe na pesa. Utaachia watu wa Mungu wacheke ndani ya nyumba. Mimi mwenyewe hapa nina muujiza mkubwa sana lakini sikuambii. Mungu amemwaga hela wewe. Mi nacheka wewe hujui kucheka. Cheka ya kwako inaachia leo. Oh, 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 oh. Sikiliza. Siri ya Mungu ni kubwa sana kwako. Alafu mwambie mwenzako kuna vitu Mungu anafanya uelewi. Kuna ushindi ameshakupa uelewi kusema amen. Sema imeachia. Wakati nakuhubiria wewe na yangu na mimi naachia.
Hamna fala hapa, nihubiri kwenda mbinguni alafu mimi nifungiwe nje. Na sio kwenda mbinguni huko, mimi siendi. Mi bado ninajenga ghorofa zingine za kuishi. Bado mpaka nione mjukuu anaolewa, nione vitukuu. Usiniletee haraka yako ambayo upigi makofi, usilete haraka. Piga makofi, usilete haraka. Mungu anakulipa deni ambalo hujawahi kulipwa. Na akianza kulipa milioni, sema anakuwa analipa bilioni 1 sasa. Kwa hiyo ikalipwa kila kitu. Yule yule mbaya uliokuwa unamwona mbaya.
Nilipata hiyo hiyo mpaka yeye baba mwenye nyumba alishangaa kwamba nimepatapataje. Namshukuru Mungu, hata hivyo Mungu hakuniacha kwa muda wote niliokuwepo. Kwa kweli nilikuwa nauona mkono wa Bwana kwa watoto ambaye Mungu alikuwa ananipa watoto wa kiroho, walikuwa wakinitunza, wengine wa lifti, wengine wa nauli, wengine wa nguo, wengine yaani
Umemsaidia kwenda kwenye muujiza wake, leo yuko ndani ya muujiza wake.
Kwa Mungu kwa kweli nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona kwa kila kitu. Kwa kweli ulikuwa ukinipigania na kunitetea. Kwa kweli namshukuru huyu Mungu, narudisha sifa na utukufu
Haleluya.
Mtumishi, Mungu akubariki sana.
Arudishiwe Yesu Kristo peke yake. Mrudishie Yesu utukufu wa makofi mengi sana. Mpe Yesu makofi mazuri. Mpe Yesu vigelegele vizuri sana. Twende haraka haraka. Nenda kapokee nyingine. Leo ana raba mpya kutoka Japan. Wewe chezea Mungu wewe. Mimi nakwambia chezea Mungu wewe. Aya, mbona mtikisi kivichwa? Yeye chezea Mungu nyinyi. Amejibu kwa wakati. Shangilia hata kama hujajibiwa. Ingia kwenye majibu. Ya kwako anajibu. Haleluya! Ngoja, keti nikuambie kitu ambacho ukijui. Ukiona adui yako ameanza kupata njaa, ametingishwa mpaka amekosa hata kura ya ubunge, ujue unaelekea kwenye ushindi wako. Ukiona adui yako amepelekwa na maji mpaka mita 400, kuna kitu Mungu anaongea lakini huelewi. Mwambie mwenzako anakupigania wewe, piga makofi. Sema kampeni ya vitu vyako imeanza kurudishwa. Ya. Kwani mtu akitaka uongozi si lazima apige kampeni?
Ukiona Yesu ameanza kushusha geji ya mtu wako, ujue shangilia upande wa pili. Ukiona anaanza kuona rangi nyekundu, rangi buluu, njano, anaona kabisa, alafu anakwepa hivi, ujue kazi nani ya kwako. Yesu ameanza kazi yako. Sema asante Yesu, umeanza kazi yangu. Muda si mrefu naenda kuwa bingwa, naenda kuwa bingwa, naenda kuwa bingwa. Ukiona kocha ameanza kufukuzwa, ujue kazi, ushindi wako umeanza. Eh? Amen. Fungua hiyo. Umeshafunga tena hii. Eh? Wewe ongea tu kwa sauti basi, hamna mic tena.
Maisha yetu kanisa, maisha yetu mtumishi.
Amen.
Mtumishi, nashukuru Mungu ulimtabiria mtoto wangu kuwa akajenge. Amepewa na
Mfadhili.
mfadhili wake 700,000, ameingiziwa na akamnunulia simu hapa.
Kiswaswadu kwa heri, kiswaswadu kwa heri. Si nikwambia inua mkono. Mimi nainua mkono, najua nani anaenda kunyang'anywa 700,000, mimi sijui. Okay, umelima wapi umepata simu hiyo? Umelima wapi?
Sijalima mahali popote,
Umefanya kazi gani ya kulipwa 700,000 kweli zimefungwa zote zote hivyo?
sijafanya kazi yoyote.
Bwana amefanya unyang'anyi mmoja hatari sana. Una imani nikamate mtu Ulaya? Una imani nikamate mtu akununulie boti? Kuna mtu hapa anaamini kwamba kuvua samaki anatajirika. Unataka boti ya abiria au ya kuvua? Ya kuvua. Kamata. Kamata.
Jana nikaingiziwa 50,000.
Ngoja kidogo. Nini?
Jana nikaingiziwa 50,000.
Ikawekwa hapo kwenye hiyo simu. Wameweka kwenye account. Kwenye simu yako ndogo ile kiswaswadu ili ipande cheo.
Saidia kwenda kununua matofali.
Yaani watu sikiliza, hebu sikiliza watu wanaongea, tumenunua simu, tunanunua matofali, tumeingiziwa 50. Huyu Yesu vipi aisee? Nataka uachie meno wazi. Achia kinywa wazi. Ili Yesu aingize vitu. Sema asante Yesu kwa kumbariki huyu na mimi usinipite. Ehe.
Nilikuwa siamini kabisa kwamba ushuhuda nasemaga ni uongo.
Kumbe ndio wewe ile kikundi. Ile nahubiri kila siku, kumbe iko hapa. Nimeshaua mwenyekiti, hamna katibu tena. Mwambie inua mikono, sema miujiza iko tena. Inua mikono, wacha kufunga mikono, miujiza iko. Eh? Na inaenda nyumbani kwangu, weka mikono, na inaenda nyumbani kwangu. Na inaenda nyumbani kwangu leo. Unajua kwa nini watu wanaongea hovyo? Hii ndio wanachukia. Tukiwanyang'anya wanatuma watu wa kuongea. Kanisani mnasema sijui mnavuna msichopanda. Nini? Nyamaza, mmeiba sana na sisi tunaiba. Kazi ya shetani eh? Kuchinja na mwizi namba moja ni nani? Sasa Yesu amenipa ufunuo. Jiandae tuingie nyumbani kwa shetani tuibe kila kitu. Wewe unajua imeenda kuchukuliwa wapi? Hata ukiuliza hajui. Matofali yamenunuliwa mangapi?
Matofali ndo nasema kanunua 220.
Eh? Hivi unasikia watu wanajeuri.
Hebu sema nanunua matofali. Sio unanunua vocha. Umeshapewa 50,000 kwenye kiswaswadu. Sasa umepewa 700,000. Simu una huyo mtoto wako alipewa simu yuko wapi?
Yule pale.
Hebu nikuone hata sura. Alafu angalia watu wanaopokea, angalia watu wanaoangukaga vizuri. Wanaanguka yani fahamu zao wanazimaliza. Angalia nikinyosha mkono anavyopokea nyingine tena ukiwa hapa hapa. Angalia, angalia kitu kinatokea. Hata siongei mara mbili. Anayetaka kujaribisha kupokea hata kama hajielewi, simama. Unataka kupokea kile unachokitaka, weka mikono juu. Sitaki kuongea mara nyingi. Sitaki kuongea unaitwa nani. Sitaki kuongea nani amekuloga. Nasema pokea. Na mimi naenda kuiba kule walikoweka. Nikisema touch, ina maana kila kitu kimekufuata. Touch. Touch. Jesus. Hii nguvu ndio hiyo iliyompa huyu matofali, ndio hiyo. Touch. Nasema tena touch. Usiangalie mtu anayeanguka. Usiangalie unaelekea. Hebu kamata imani yako niangalie mimi. Pokea. Pokea, sitaki kusikiliza imefungwa miaka mingapi. Pokea. 1, 2, 3. Be free.
Jamani, muwe waaminifu na fungu la kumi. Mimi kila siku natoa fungu la kumi, kila Jumapili natoa fungu la kumi. Hata ile 50,000 leo nilijua nimetoa fungu la kumi, nikaleta. Na ile 700,000 nitaleta fungu la kumi.
Umeileta leo? Umeshaleta?
Bado sijatoa cheki.
Na hii 700,000 iko wapi?
Ya 700,000 bado sijaitoa cheki.
Kwa hiyo unakaa nayo ni yako.
Bado sijaitoa.
Umelima shambani kwako. Umelima shambani kwako. Nauliza, hebu muulize mwenzako, umelima shambani kwako? Kwa hiyo unapanga mahindi. Mwambie wewe Anania na Safira, mwambie wewe. Mwambie tena wewe Anania na Safira. Hiyo madhabahu itakushika huko ndani ufie huko. Hebu mwambie tena wewe Anania na Safira. Toa sauti. Toa sauti huko. Acha kumzoea Petro. Usimzoee channel. Haraka haraka.
Jumapili ijayo nitakuja nayo.
Haitakiwi ilale fungu la 10.
Bado sijachelewa kutoa hela.
Nenda sasa kwenye cheki iliyonunua simu imetolewa fungu la 10.
Bado.
Kwa hiyo unashika simu, mimi sishiki fungu la 10. Unajua nataka nafundisha watu hapa.
Mtumishi nitaleta zote.
Sikiliza, sitaki kuchelewa leo jioni majira kama haya, kesho hiyo hela ninayo. Nalinda maisha yako. Unazuia hivi. Unajua tumeiba nyumba ngapi leo usiku ili nikupe nyingine? Tumepora leo nyumba usiku. Ukisikia anasema fire, anatembea na magoti pale, nalalamika. Kuna mahali tunaiba. Kuna nyumba tunavunja na tunachukua kila. Kuna mtu tunamshika tunambembeleza mpaka anapinduka. Kuna mtu akisimama, unaona watu wa duniani wanakuwa na magorofa na magorofa na magorofa. Wametuibia sisi kwa sababu hatuna nguvu. Mungu amefanya nini?
Maisha yetu kanisa.
Amen.
Maisha yetu mtumishi.
Amen.
Sasa kama yaani majibu haya, Mungu asikie neno ambalo bibi mtumishi alisema nitasimamia wajukuu na wajukuu.
Twende na wajukuu sasa. Twende na kijiji cha wajukuu. Wangapi wanataka wajukuu na wajukuu? Unataka kijiji au wilaya? Umiliki.
Nimeheshimiwa, Tanzania nimeheshimiwa kule Mleterani chini na si kwa channel.
Hata nywele inaonekana. Huu mtindo hujawahi kusukwa hii Tanzania hii. Pokea heshima ya madhabahu.
Mtu mmoja aseme asante. Pokea heshima ya madhabahu. Sema asante Yesu. Pokea heshima ya madhabahu. Madhabahu itakutunza, itakuheshimisha, itakusemea mahali popote.
Kingine mwanangu naitwa Nanioi Martha. Cha pili Regina na ubatizo Ana Martha. Yote namshukuru Mwenyezi Mungu amenipigania mpaka nikaona sasa hivi mjukuu mmoja.
Wow! Na majina anataja ili kama kuna mtu anataka kuzuia. Haleluya. Asante sana.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Hiyo ni kubwa, kila hatua mpigie Yesu makofi. Kuna mtu anataka kuona mjukuu anazunguka mpaka sitasema huko kwingine. Ehe, twende.
Maisha ya Yesu kanisa.
Amen.
Maisha ya Yesu mtumishi.
Amen.
Mtumishi, ninamshukuru Mungu, nimekuwa kiongozi wa mazingira masaa shuleni.
Kiongozi wa mazingira
Mtunzaji wa saa shuleni.
na mtunza saa. Kwa hiyo unajulikana ukiwa kanisani kwa channel, wewe ni mtiifu, unajua hata saa. Sema nyumba zetu ati hazitazaa mikia, tunazaa vichwa. Vichwa. Unajua kuna mtoto akikusemesha unasikia kizunguzungu mpaka siku 4. Au juagi hiyo? Wangapi wanajua? Hekima inatoka hapa. Ehe.
Na pia mtumishi, napenda kumshukuru Mungu, mfadhili wangu aliondoka juzi shuleni.
Nani?
Mfadhili wangu na sasa amerudi, anataka kumpeleka Marekani kukasomea.
Bado, bado, bado. Alo mbinguni. Nataka nini? Alo mbinguni. Unataka nini?
Halo mbinguni.
Nataka afya. Twende. Amen. Amen. Ulikuwa unaumwa moyo? Yesu amekuponya. Nani amemponya? Amsemi kanisa zima. Nani amemponya? Nani amemweka huru? Pigie makofi. Fikiri kijana nguvu kazi kama huyu, moyo unauma. Moyo. Ulikuwa unafanyaje moyo?
Huwa na maumivu alafu nakimbia mbio na
Unakwenda mbio. Yaani kuna Ronaldo ameingia ndani. Eh? Au nani yule? Yule wa Kenya yule anayekimbia sana. Yaani kuna mkimbiaji ameingia kwenye roho. Alo mbinguni. Nataka afya. Nataka afya. Alo mbinguni. Nataka majibu. Kwa hiyo uko vizuri sasa. Unakimbia, hakuna Ronaldo tena anayecheza mpira. Wapangaji wote wataondoka, wapangaji wote wataondoka. Eh?
Maisha Yesu mtumishi.
Amen.
Maisha Yesu kanisa.
Amen.
Mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Nina kama zaidi ya miezi 2 hivi nilikuwa nahangaika kutafuta shilingi 30,000 tu, nilikuwa nimeikosa 30,000. Lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa nahitaji kwa sababu ya kadi yangu ya NMB ilikuwa nimekopa kiasi kidogo tu cha hela ile ya mshiko fasta. Lakini juzi hapa nilikuwa nimejipanga, nimeshaomba hela kwa ndugu yangu, nikasema sasa nataka nikalipe, nijue kwanza ni kiasi gani.
Hebu watu ambao wanataka wakute kila kitu kimefutwa. Watu ambao wamefutiwa madeni, hebu nyosha mkono tu hivi. Umefutiwa. Na achilia nguvu nyingine. Madeni yanafutwa, yani inadondoka kama kitu cha kawaida ti. Ti. Wangapi wananielewa? Hebu mwambie mwenzako inadondoka yenyewe. Mwambie tena. Mwambie amini tu. Au hujasema amini tu. Bila kuogopa. Ehe.
Wiki ile iliyokwisha kabla ya hii nilikuwa nakuja kipindi cha hapa kanisani. Kila nikija mtumishi akiomba anasema sema madeni yote yaache yalale, fungua yalale nje. Nilikuwa natamka
Wewe, Mungu sema mwenzako mwambie madeni yalale nje. Vipi? Mwambie unanielewa lakini nakemea imani yako. Madeni yalale nje. Yasilale kitandani. Yakilala pressure inakwenda juu na chini. Miguu inavimba. Shida zilale nje. Wangapi wananielewa? Leo utajua.
Namshukuru sana Mungu kwa sababu amenitendea, huu ni muujiza mkubwa ambao nilikuwa sijautegemea, maana umenitesa kwa muda.
Kwa hiyo mambo yameisha. Hata nywele tunaona imesukika.
Amina.
Tunaona imeeleweka. Unajua ikieleweka mama anawahi saluni. Hata usipopiga makofi. Mama mmoja ambaye haelewi asipige makofi. Ikieleweka wamama huwa anawahi saluni. Wangapi wanapenda kuwahi saluni? Ikieleweka. Yaani hata mwaga hata mumeo atamwambia niko hapa najiremba, njoo nione. Nione hapa wananichora kucha na pua. Hata ukicheka sana mambo yako hivyo. Amen. Kuna mwingine?
Maisha Yesu kanisa.
Amen.
Maisha Yesu mtumishi.
Amen.
Nina jambo la kumshukuru Mungu toka siku ile tulipoenda zile udongo. Sasa ni mtumishi nilikupigia simu asubuhi. Zile udongo zimetoa utata.
Udongo umetoa utata.
Kila mtu akiingia anatapika. Mama mwenyewe alikuwa ni mbishi.
Alo mbinguni. Udongo unatapisha. Alo mbinguni. Asante Yesu. Nyumba imewaka moto. Nimejulikana, fanya hivi, nimejulikana. Mimi ni Mkristo. Unajua ulikuwa hujulikani kama ni Mkristo au Banyamulenge. Ulikuwa hujulikani, maana hakuna ishara yoyote. Hamna ishara ya tofali. Hebu mwambie mwenzako hakuna ishara ya tofali, wala usingizi usiku, wala chai na sukari. Huna ishara. Sasa una ishara. Sasa unauza. Wangapi wanauza sasa hivi? Wangapi wanauza? Sikiliza, kama uuzi utakuwa kwenye hii madhabahu hii. Leo utahama huku. Ehe, kwa hiyo watu wanatapika.
Watu wanatapika. Na ilipofika saa 5 mama silikuwa nimemwambia kuna udongo nimeenda kuonyesha watoto na nini, yeye akawa amesema baadaye. Sasa ilipofika saa 5 akatapika. Nikamwangalia mpaka saa 6:30 akaniambia niombee, niombee, mpigie mtumishi.
Ni mama anatapika, anachomoa tu.
Nikamwambia njoo basi nikuombee kama umeniona.
Ukinipigia mimi naongeza moto. Yuko leo?
Hayupo, anaendelea mzuri.
Anaendelea kutapika.
Sasa hivi amepona.
Sasa hivi mnasema hello honey, hello sweetie, hello sweetie.
Hana shida tena.
Halo mbinguni. Nataka ndoa. Nataka upendo. Sema amen. Hebu sema madhabahu. Inua mikono yako juu. Wakati tunaelekea huku, nataka uwe imara, kwa sababu nafundisha kitu ambacho kiko ndani yako. Sema Bwana Yesu, asionekane mtumishi, onekana wewe katika mafundisho haya, katika upako huu, onekana wewe kwa majibu. Nisionekane mimi ambaye nitapona. Uione hiyo madhabahu iliyoko ndani yangu.
Uone shida ndani yangu, uitoe, uitoe, nisiwe wa kawaida, niondolee kiburi na majivuno iliyoniingia, inanitesa, inaninyima amani kila mahali. Nipe kibali kusimama na wafalme, kuisimamia nchi, kuisimamia mkoa. Nipe kibali, nipe kibali nisimamie familia yangu, nisiipoteze. Nipe uwezo wa kuona madhabahu ya Mungu na madhabahu ya shetani. Nipe uwezo wa kuhama, kuiacha madhabahu ya shetani, iniache kunitumikisha kwa jina la Yesu. Sema amen. Nataka nitamke neno moja. Ili Mungu afanye, kuna kitu na wewe unatakiwa kufanya. Na hakuna kuchoka. Inawezekana sio utoaji, kile kilichoko ndani yako, ili madhabahu ivunjike, lazima ufanye kitu. Sema vipofu walizungumza na Yesu, walimwambiaje kama unakumbuka? Uturehemu. Usema basi kwa nguvu. Utusaidie mwana wa Daudi, usituache tumeamini. Huo ni uwezo wa vipofu ambao ulimfanya Yesu akasimama. Walicho nacho walikitumia. Wakati tunaenda kuvunja madhabahu ambayo inaning'inia kwako, lazima uonyeshe ulicho nacho mbele za Mungu. Nataka nikuulize swali. Kuna mahali ulijimaliza kabisa, ulikuwa huna kitu, kama Yakobo. Yakobo wakati anaenda kwa Laban hakuwa na chochote. Hebu sema hakuwa na chochote. Ana imani tu, lakini anaweza kutamka maneno yakatengeneza. Pe mwenzako high five kwa juu na Mungu akayapokea. Mwambie mwenzako na Mungu akayapokea na akayafanyia kazi. Aliahidi kwamba ukinipeleka huku unakonipeleka, nising'atwe na nyoka nife, Laban asiniweze. Ukanirudisha salama, nikang'ofoa vitu kwa Laban kwa nguvu yako. Kuna maneno mengi alizungumza pale, ni kwamba yameandikwa kwa kifupi tu. Ukinipeleka salama, ukanirudisha salama. Hiyo sio maneno. Mungu anataka kwanza kuona unyenyekevu wako. Unyenyekevu mbele za Mungu ndio unaotengeneza majibu. Nataka nikuulize swali. Ukitaka kufanikiwa kwenye hii madhabahu, usiwe na madhabahu nyingine. Kama una madhabahu nyingine unayoitumikia, unatumikia mabwana wangapi? Wawili, na haitakubali. Itakutesa. Itakutesa. Itakuzungusha mpaka unakosa mwelekeo. Kwa nini? Hiyo madhabahu nyingine huijui maagano yake, hujui imeanzia wapi. Lakini huyu channel unajua kabisa si kwa uweza, bali asema Sasa maagano mawili yakikaa sehemu yanagombana, pamoja na kuwa ni wa Mungu, roho ni yule yule, ni wa Mungu. Kuna wakati network inafunguka inakubaliana, lakini ikifika mahali mtumishi ndiye anakuombea, anakuambia lete fungu la 10 hapa, kuna maagano. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni mahali ambapo unapaamini, unapaombea, unapeleka sadaka, unatoa kafara. Ni kitu ambacho umekiamini kwamba kinakutetea. Inua mikono yako juu. Ikiwa utatetewa na madhabahu mbili, hazitaenda. Ndio maana kila madhabahu ya Musa haikuchanganyikana na madhabahu ya Eliya. Wangapi wananielewa? Madhabahu ya Petro wakati anaongoza walikuwa na Petro na Yohana, na Petro ndio kiongozi. Wakati waliachana, kama Yohana alikuwa na madhabahu yake. Watu wanakosea kabisa. Unakuta umeposti, sio nachukia ukiposti mchungaji yoyote, lakini maagano yake unajua. Leo hii niko hapa, nataka upige picha uniposti. Unaniposti mimi, wewe nipeleke mahali popote, mimi nakamata hiyo pepo na kunja. Aliyepiga vigelegele ndio namuelewa mimi. Unajua kwa nini unapinga? Una madhabahu ndani yako ya tofauti. Na hiyo madhabahu, ili uendane na hii madhabahu, lazima hiyo uiweke chini. Uenda umechukua vitu vidogo vidogo vya kula, sio pipi. Sitaki uchukue pipi, nataka uchukue kitu kizima. Hii madhabahu ya Yesu ina uwezo wa kupenya nyumba yoyote ikachukua kitu. Kwenye benki yoyote, kwenye kazi yoyote, kwenye kampuni yoyote, ina uwezo wa kupenya. Hii madhabahu ina uwezo wa kusema fufuka. Fufuka. Mwenye uponyaji ni Yesu. Aliyeiba sio kazi yako kupigwa. Anaweza akapigwa akaangushwa akanyang'anywa funguo, afya yako karudishiwa. Yesu haendagi kutafuta afya nyingine, anakurudishia afya yako. Anakurudishia miaka yako iliyoibiwa. Ananyang'anya saa ngapi? Mpigie makofi. Ananyang'anya saa ngapi? Ni saa ulivyoamini. Madhabahu ina uwezo wa kushikilia watoto na wajukuu na nani, vizazi vinne. Wewe ukishaingia, wao wanajua. Ukishaingia kwa Yesu, miaka yako inarudi. Ndio maana ukiingia kwa Yesu, anasema ashukuriwe Mungu awezaye kufanya mambo. Efeso 3:20. Kwa nini awezaye kufanya kuliko yale tunayoyawaza, tunayoyafikiria? Kwa nini? Ukishaingia kwa Mungu akuponya magonjwa yako. Na Mungu hakupi hela ya kulipa deni, anakupa hela ya kutosha. Mungu harejeshi hela yako, anarejesha na ya huyo aliyoiba. Madhabahu ya shetani, wacha niongee. Madhabahu ya shetani ndio hii hapa. Nafundisha kwa kifupi sana. Ina mkubwa wake shetani Lucifer na jeshi lake. Madhabahu ya Mungu ina mkubwa wake Yesu na jeshi lake na wazee 24. Na wewe ukikubali unakuwa wa 25. Ina wachungaji wake, na hapa kuna wachungaji wake. Ila wewe kwa mawazo yako na akili yako, madhabahu yenye nguvu, hebu nionyeshe madhabahu yenye nguvu.
Nionyeshe iko pande gani? Mbona uonyeshe na mikono jamani? Na unajua nakupa mazoezi ili uweze kujua madhabahu yenye nguvu ni ipi. Madhabahu inayotesa watu ni ipi? Sema ni ile pale. Unatokaje? Nitakuambia. Ulivyoingia unatoka hivyo hivyo na miguu hiyo hiyo. Sikiliza, hii haiwezi hata kunyosha kidole huku. Lakini hii ina uwezo wa kwenda hata kupiga piga mateke huko. Unayo imani. Hii ikiamka, hii ukiiamsha, hebu sema dude limeamka. Dude. Dude maana yake ni kitu kikubwa. Nimekosa jina la kumpa huyu baba. Nimesema mkubwa. Akiamka kwenda kudai. Umefaulu kumwamsha hapa. Umefaulu kumwamsha. Maana yeye hapa madhabahuni kwake. Hii madhabahu ni yake, ni nyumba yake, ni mahali pa kuabudu, ni mahali pa kukaa, ni mahali pa kusifu, ni mahali pa kugawa haki. Haki, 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 haki. Ukifaulu, na yeye anataka kuamini tu. Na ufanye uwezo wako. Wekeza kwenye kitu unacho sema kiweza. Una kitu unaweza kuongea. Kama huna kitu unaweza kuongea. Kama huna chochote unaweza kuahidi. Kama una hela unajua una shilingi ngapi. Kama una mbuzi unajua una wangapi. Kama una kuku unajua wangapi. Ana anatoa sadaka lakini bado anawekeza mtoto. Anasema Mungu ukinibariki mimi mtoto wala sitachukua, maana nataka tu nimuonyeshe Penina kama mimi. Nataka nimuonyeshe. Kuna watu hapa mnataka hela za kuonyeshea. Na kuna watu wamepata hela za kuonyeshea. Umeosha siku mbili tatu pale imeisha. Maana sasa tuliomba ya kuoshea. Siku mbili tatu mtaani umeuza duka limejaa limejaa limejaa, mwisho limeshuka. Kwa sababu gani? Uliomba. Lakini Ana Jumapili nimefundisha, anakutana na Elia ambaye ni mimi hapa. Anamwambia wewe ulitafuta hela ya kuosha, sasa si umeshaosha, acha mtoto akatumike kule, wewe endelea kuwa tasa. Hivi unajua Penina angemwambia wewe, kumbe ulikuwa hujazaa umezaa nyoka, mtoto yuko wapi? Na hujui kama alianza kumwambia. Akamwambia kiko wapi? Umezaa nini? Mbona mtoto ana miaka 7, miaka 8 hujazaa mwingine? Kumbe una kizazi. Huna lolote. Unajua mtu anaruhusiwa kukutukana maneno karibu na ukweli. Anakutukana mpaka usalama wako. Unajua nasema usalama mpaka doria ya imani inakosa mwelekeo. Halo? Nafundisha watu wangapi huko ndani? Unakutana na majaribu, doria ya imani sema inayumba hivi, mpaka doria ya imani inayumba hivi. Uliwahi kutukana mpaka doria ikayumba? Wangapi waliwahi kutukanwa mpaka doria ikayumba? Unasikia kama imani tena hamna duniani. Unamwangalia kanaye kutukana, hajawahi hata kuwa balozi wa nyumba 10. Na anakunyorosha, anakutukana, anakuambia wewe umekaa kwenu umezaa watoto wangapi? Wewe utaolewa wewe? Yaani anakuumiza mpaka kama ni kutapika unaenda unaingiza mkono.